Nipo vizuri kama kawaida.
Mbona mvuta mwandishi?
Namvuta kwa sababu nimeona amechelewa.
Vijana nalala sana.
Sasa mnapiga mande leo. Nyinyi watu wawili nyinyi mtaniua kwa maswali. Haya nakusikilizeni.
Bana, taarifa ya matetesi ni kwamba Simba yupo mbioni kuhamia katika uwanja wa JKT Tanzania Meja Jenerali Isamuhyo mara baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa kutoka taarifa kwamba watatumika kwenye mechi kubwa. Kwako hizi taarifa kama ni kweli, lakini pia ni pigo kiasi gani kwa mashabiki wa Simba tukiangalia na distance yenyewe, Meja Jenerali Isamuhyo kama ni mbali vya Miss Cup?
Hapana, mbali na wewe inategemea na wewe unakaa wapi. Kwa watu ambao wanakaa Bunju, Tegeta, Wazo, hapa Afrikana, Ununio, Makonde, Mbezi Makonde wapi?
Makonde, Kunduchi huko
Ni karibu. Kwa mfano kama wao mechi zilipokuwa zinachezwa Temeke, kwa hiyo ilikuwa sio mbali.
Ni mbali.
bye.
Kwani ina maana Tegeta, sijui nani Kunduchi kule kuja Mtongani, umeona, acha Mtongani kwa Azizi Ali, kule pia kuna Mtongani. Sijui vizuri. Wale wote wa Tegeta kule Wazo wenyewe walikuwa hawaoni kwamba Temeke ni mbali. Kwani kule hamna mashabiki wa Simba? Si kuna mashabiki wa Simba? Sometimes ni kutafuta tu sababu zisizokuwa na msingi. Kama unaipenda kweli klabu yako na una mapenzi ya dhati kabisa, mimi sidhani kama unaweza ukatoa kisingizio cha umbali. Umeelewa vizuri? Mimi nafikiri ni sehemu nzuri ambayo kiuhalisia mashabiki wa Simba Sports Club wanapaswa kwenda kuisupport klabu yao.
Meja Jenerali Isamuhyo ni uwanja gani wenyewe wa mnyama kwenda pale?
Tena kama Meja Jenerali Isamuhyo nafikiri ni eneo zuri sana kwa sababu ni eneo ambalo lina ulinzi sana.
Kabwe, unasema eneo zuri kwa ulinzi. Ukitizama pichi katika mechi baadhi, mvua ikinyesha watu wanalaumu pale.
Hapana. Hapana, hivi sasa hakuna. Hivi sasa hakuna kabisa.
Msimu jana lilikuwepo
Hapana, hapana, hapana. Msimu jana haikuwepo. Msimu juzi kama unakumbuka ndio ilikuwepo. Msimu jana kama mnakumbuka uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ndio umetumika, yani ulikuwa ni mmoja kati ya viwanja ambavyo viliingizwa kutumika kwenye mazoezi ya timu za taifa zilizokuwa zinakuja kushiriki mashindano ya CHAN. Sio vizuri. Zile drainage system zile za kutolea maji, mifereji ile na kadhalika, vyote viliimarishwa kwa kiasi kikubwa sana. Zamani kweli maji yalikuwa yanatuhama pale, yalikuwa yanakaa na uwanja ulikuwa na matope sana, ulikuwa unaharibika kweli kweli. Lakini hivi sasa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo hata mvua inyeshe kwa kiasi gani, bado vitu viko pale pale. Na cha kuongezea, lazima tukubali kitu kimoja. Wenzetu ujue ule uwanja wanajua namna gani ya kuutunza kwa sababu ni wanajeshi. Ni watu wa misingi. Ni watu ambao huwezi kuwaambia chochote kile kuhusiana na misingi ukayumbishwa. Sio vizuri?
Sawa.
So binafsi kwangu mimi ni uwanja ambao umetunzwa na unaendelea kutunzwa na unatengenezwa kwa viwango vikubwa. Mara ya mwisho ulikuwa huna taa. Sasa hivi una taa.
na mechi zinachezwa usiku.
Advantage nyingine walikuwa nao Simba Sports Club ni mechi zao kutokuchezwa kwenye jua kali. Watacheza kukiwa taa zinawaka. Lakini pili, advantage nyingine na faida nyingine, ule uwanja sio uwanja ambao unatumia nyasi bandia. Ule ni uwanja ambao unatumia nyasi asilia. Lakini vipimo vile vya uwanja, kuna muda mimi nilikuwa nikiangalia Simba, mbona naona kama Simba wanawahi kuchoka hivi? Au kwa sababu walizoea kucheza uwanja wa KMC, unajua ni kidogo uwanja sio mdogo, sio mkubwa sana.
Kimdogo. Sahihi.
Sio vizuri. Nikasema vipi wakicheza kwa Mkapa naona kama vile wana struggle hivi. Lakini kwenda Meja General Isamuhyo kuna eneo ambalo pia inaweza ikawaongezea kitu.
Kipiko?
Hasa kwenye eneo la endurance na fitness. Umeona, kwa sababu ya mapana yale ya uwanja na namna gani ambavyo wanaweza kumtanua mpinzani. So binafsi kwangu mimi nafikiri kwa eneo hilo bado sioni kama kuna shida yoyote kwa Simba Sports Club kwenda kuchagua uwanja wa Meja General Isamuhyo. Mimi nafikiri ni uwanja sahihi. Cha msingi tu mashabiki wa Simba Sports Club na wanachama wao wanapaswa kwenda kuisupport klabu yao, kwa sababu kuna watu wa Bagamoyo na wenyewe walikuwa na hamu ya kuja kuiangalia Simba Sports Club, wameshapata hiyo advantage. Kwa hiyo hakuna kisingizio chochote hapo.
Kabwe, uliwahi kusema akiondoka Folz wa kwanza kulaumiwa ni viongozi wa Young Africans. Taarifa zinazidi kuwa za moto kuhusu kuondoka kwa Romain Folz. Unahisi kweli wa kulaumiwa ni Young Africans, sio ubora wa kocha, kwa maana ya viongozi?
Yeah, of course. Of course, yani iko wazi kwamba wakulaumiwa Kuondoka kwa Folz ni viongozi wa Young Africans. Viongozi wa Young Africans kwa nini? Kwa sababu wao ndio wanamtafuta kocha. Sibula vizuri eh? Na kibaya zaidi kwetu sisi kuna utaratibu mmoja. Unasikia zimetumwa CV 200. Eh? Wanaozipitia na kuzifanyia assessment zile CV 200 ni wakina nani?
Viongozi.
Sasa kama ni viongozi ndio wanafanya assessment ya kuzipitia zile CV na kadhalika, wao ndio wanapaswa kujua kwamba huyu kocha ni sahihi, huyu kocha kwa falsafa anayoitumia tunapaswa kuendana naye, hawa hatupaswi kuendana naye. Si ndivyo ambavyo ilivyo? Sasa kama kocha haendani na system ambayo nyinyi mlikuwa mnaitaka, kama kocha haendani na falsafa ambayo mashabiki wengi na mashabiki wenu walikuwa wanaitaka, hilo ni kosa la nani?
La viongozi waliofanya.
Utamlaumu kocha? Kocha, mimi kocha nakuja na falsafa zangu, nakuja na system yangu ya kiuchezaji. Hili swala linatutafuna sisi mashabiki wa Manchester United. Linafanya nini? Linatutafuna. Nakumbuka wakati Sir Jim Ratcliffe na uongozi wake walipotoka kwenda kumfuata Ruben Amorim, aliwaambia sikizeni niwaambie kitu kimoja. Mimi system yangu ninayotumia kwenye uchezaji ni 3-4-3 na sibadiliki. Sijui mnaelewa vizuri. Katika kipindi ambacho Manchester United wanapitia mambo magumu hapa katikati, hali tete, watu wanajaribu kumwambia bwana kocha badilisha system, wanasema no, mimi niliwaambia, niliwatahadharisha. Sijui vizuri eh? Tutapitia magumu lakini ndio system yangu ya kiuchezaji ndio hii hii. Kwa sasa sisi mashabiki wa Man U hatupaswi kumlaumu Ruben Amorim. Sio vizuri eh? Tutamlaumu kwa sababu za kihisia. Lakini automatically si watu ambao wametufelisha sisi ni viongozi. Kwa nini mlimchukua mtu wa namna huyu ambaye ana misimamo ya kiimla kwamba yani yeye habadiliki? Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwa Romain Folz mimi nikiangalia kwa system kwanza ya uchezaji wake, nikiangalia muda alokaa Young Africans, bado sikuona kama amefeli. Ni pressure tu ya mashabiki na viongozi wetu sisi wa mpira wa miguu haswa wa Tanzania na hususan klabu ya Young Africans kutokufuata misingi sahihi ya mpira wa miguu. Kama mashabiki wanaweza wakawatia pressure nyinyi na sio kufanya assessment za kiufundi, alafu mkaachana na kocha, basi nyinyi ni goigoi, ni dhaifu. Sio vizuri? Basi
Kwa maana pressure kutoka kwa mashabiki, viongozi wakifuata wanachosema mashabiki ni udhaifu.
viongozi wa Yanga watakuwa ni dhaifu kama watamfukuza Romain Folz, sio kwa kumfanyia assessment za kiufundi na kumwajibisha kwa sababu za kiufundi, bali kufuata pressure za mashabiki na hisia za mashabiki, wao watakuwa ni dhaifu. Mimi siwezi kuungana nao mkono hata mara moja, kwa sababu mpaka hivi sasa, kwa mfano kama hivi tuzo ya mwezi Septemba, Romain Folz amedhulumiwa.
Kupewa Ahmad Ally ni makosa.
Of course Romain Folz amedhulumiwa, yeye pamoja na Miguel Gamondi wameshinda mechi mbili mbili, wao ndio wamechukua alama 6, Ahmad Ally amechukua alama 5.
Unaamini Folz ni bora bado?
Folz ni bora kaka, Romain Folz ni bora, na ndio maana mechi zake mbili zote amefanya nini? Ameshinda. Folz ana muda gani? Tujiulize mimi na wewe. Ana muda gani tangu amefika Young Africans? Folz hana muda wowote, na ndio maana unasikia tetesi za kwamba Young Africans inawezekana wamemfukuza kimya kimya.
Tetesi inasema
Young Africans wamemfukuza kimya kimya, na wanaona hata aibu kutoa barua ama kutangaza barua ya kufanya nini, ya kumtimua.
Yanga Kabwe.
Wanasubiri na kwa taarifa zilizokuwa nazo, wanasubiri upepo labda wa upande wa pili ndio wapite nao, na ndio maana unaona ilianzishwa issue ya kocha wa Simba ana vyeti sijui na nini, wakati wao pia na wao walishawahi kuwa na kocha ambaye alikuwa na leseni A ambaye alikuwa ni Hamdi Miloud na aliwapa ubingwa. Sijui umeelewa vizuri?
Sahi.
Alikuwa na license A, sio UEFA Pro license, alikuwa na license A na akawapa ubingwa. Sijui umeelewa vizuri?
Sahi.
Kwa ukisikia hizi tetesi zote ni kwa sababu viongozi hawajiamini, viongozi ni dhaifu, ni goigoi. Kuna eneo wanabahatisha wanafanya vizuri, lakini kuna eneo kule kubahatisha kwao kunafika mwisho. Sasa ndio kama hili na kuhakikisha tena hili linaloendelea la Romain Folz, binafsi kwangu mimi, kama wanafanya maamuzi kwa hisia za mashabiki, honestly speaking ni dhaifu.
Mbukuzi, kama ambavyo umesikia tetesi kuhusu kuondoka kwa Folz, vipi tetesi kuhusu uwepo wa kocha mwingine ambaye atakuja kuifundisha Young Africans ikiwa Nasreddine Nabi Yuko Dar es Salaam, yuko Tanzania, keshaondoka, lakini zinaripotiwa alienda hadi Avic Town huko.
Kashaondoka. Kashaondoka. Kwa baada ya kufeli mazungumzo na Simba na mambo yote yakawa yameenda vibaya, alikuja huku pia kwa sababu ya shughuli zake. Umeona Kimbiji kule kuna vitu anavifanya. Umeona eh? Lakini pia alikuja pia alipata mwaliko na Mheshimiwa Anthony Mavunde, akaenda mpaka Dodoma, sijui mla vizuri eh? Kwa hiyo alikuja huku pia kwa shughuli zake. Umeona eh? Tanzania ni sehemu ya amani. Kila mtu anatamani kuishi hapa. Sijui mla vizuri. Kwa hiyo Nasreddine Nabi kwa muda alioishi hapa kuna vitu aliviacha hapa. Nasikia alikuwa anatengeneza msikiti pia Kigamboni. Kwa hiyo alikuja pia kufanya pia na mambo yake mengine. Lakini kwa tetesi kuhusiana na Young Africans, ni kocha gani wanahusishwa naye? Kwa taarifa zilizopo ni kwamba wanahusishwa na Sead Ramovic kurudi Tanzania.
Kurudi Tanzania.
Sasa ndo hapa, kama ni kweli, narudia tena, kama ni kweli atarudi Tanzania Ramovic, still tunarudi pale pale kwenye udhaifu wa viongozi wa mpira wetu hususan wa Young Africans.
Ramovic. Kivipi?
Kwa sababu Romain Folz aliondoka hapa na kashfa, akasema kwamba ligi yetu
Si Ramovic huyo.
Haina intensity. Ramovic. Kwamba ligi yetu haina intensity.
Ramovic aliondoka ligi yetu haina intensity, ina udhaifu na nini na nini,
Ligi kama ina udhaifu dhaifu,
Shindani hakuna.
ushindani hakuna na nini. Sasa ukisikia tetesi kwamba tena unamrudisha tena, anarudi kwa sababu ya nini? Anarudi vipi tena kwenye ligi dhaifu, ligi ambayo haina ushindani? Wewe uone kuna shida hapo? Lakini pia kuna tetesi kwamba kuna kocha kutoka Spain wanamhitaji, kuna kocha kutoka Spain bwa mdogo mmoja hivi, na yeye bado hana uzoefu mkubwa sana wa kuifundisha soka la Afrika, lakini wanamuhitaji. Sijui umeelewa vizuri. Bado naendelea kufikiria kuhusiana na viongozi wetu namna gani ambavyo wanaweza wakailinda falsafa ya klabu. Hivi ni kweli Young Africans falsafa yao ni kuposesi? Na hicho ndicho ambacho kilichoandikwa kwenye vitabu vya Young Africans bwana. Young Africans falsafa yao ni kuposesi
Boli litembee.
Au ile
au wanabahatisha?
au counter attack, nipe tukutane mbele.
Si ndio? Kilichopo na kinachoendelea mpaka hivi sasa, Young Africans hawana falsafa rasmi. Kilichopo ni bora liende, kwa sababu hata huyo Sead Ramovic mwenyewe sio mtu wa kuposesi. Ni gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwao.
Pasi.
Sasa kama waliipokea gusa achia twende kwao, kwa nini wanaikataa gusa achia twende kwao ya Romain Folz?
Ile ni gusa achia twende kwao kaka, na wewe ulisema ni pila gimbi.
Ile ni gusa achia. Ile hapana. Mimi sikusema pila gimbi. Mimi namkubali.
Ah kaka.
Ai bana.
Mimi uliniambia Yanga wamecheza pila gimbi.
Subiri. Mpira waliocheza siku ile na tulikubaliana sote, walicheza mpira mbovu. Walicheza mpira mbovu kutokana, nikakupa sababu uwanja pia ulifanya ule mpira usifanye nini? Usiwe mzuri, kwa sababu huwezi kutembeza mpira pale.
Folz asema yule ni uwanja mbaya, wewe kushuhudia.
Tuongee ukweli. Yaani Simba si ndo lunyasi? Simba wenyewe akienda pale utaniambia kama wataposesi mpira pale.
Kabwe, hii
Pale zinapigwa voli tu.
ni ishara kwamba msimu huu huenda taa ya kijani kawawekia Simba.
Bila shaka yoyote. Bila shaka yoyote kama watatuliza akili. Kama watatuliza akili, taa ya kijani inaenda kuwawakia vizuri. Kwa sababu wewe fikiria kama Young Africans washapoteza alama mbili mwanzoni tu mwa msimu. Hapo bado hawajakutana labda na Azam FC. Sio vizuri eh?
Singida Black Star,
Hapana, Singida achana nao bwana wewe. Singida usiwa. Umeona? Hapo labda hawajaenda labda mikoani kukutana labda na timu zingine, labda at least mkoani huko.
TRA.
Umeona? TRA bwana na wao bado hawajatulia. Umeona? Angalau Simba na yeye msimu huu, japo Simba naye kawa kibonde mbele ya Yanga, anaweza akamtikisa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Young Africans kama ataendelea kudondosha alama, hii ni taa ya kijani kwa Simba Sports Club.
mnyama bingwa. Simba bingwa.
Narudia tena kukwambia, kama Young Africans ataendelea kudondosha alama na hivi ambavyo wanaendelea kuvurugana vurugana, labda warudi kwenye utaratibu wao.
Ila
Ila kama hawakurudi kwenye utaratibu wao na kwa namna ambavyo hali inavyoendelea, ni taa ya kijani kwa Simba. Hata msimu uliopita Simba walijichanganya wenyewe kwenye eneo la ubingwa.
Tuweke nukta Kabwe. Shukrani sana kwa leo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Jamani, kuna lingine?